Mambo vipi mfuatiliaji ya Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kuletea wewe habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, tunakusogezea hapo hapo ulipo. Kabla sijaendelea sana, kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu kwa mashabiki ambao wanatufuatilia Top Level TZ. Mmekuwa ni watu wa maana sana na sisi tunawapenda sana bana. Kitu ambacho kina trend sana leo kwenye mitandao ya kijamii, yani ukiscroll kwenye Instagram, TikTok, wapi, habari moja tu ni ngoma ya Happy ya Diamond Platnumz. Of course Diamond anajulikana ni msanii ambaye anafanya vizuri sana tukizingatia wasanii ambao Tanzania hapa Diamond huwa watu wanapenda kumweka namba moja kwa vile vitu ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Leo amedrop video nyingine ambayo inaitwa Happy, ni video ambayo inazidi kufanya vizuri sana. Hii video amechanganya lugha bwana, kuna English pamoja na Kiswahili. Of course ametumia misamiati ya kueleweka, yani ni rahisi kuishika. Unajua unapoimba lugha ya kigeni sometimes huwa ni ngumu sana kuyapangilia mashairi mpaka mtu akayaelewe. Tumeona watu wengi wanajaribu kuimba Kiingereza lakini mwisho wa siku wanachoambulia tunaziona wimbo unauona lakini unakuwa yani hata kusikiza unakuwa tena yani unaonaje sijui. Lakini Diamond naweza kumsifu sana kwenye hii ngoma ambayo ameitoa. Ni nyimbo ambayo inaeleweka kwa urahisi sana. Ni wimbo mzuri sana. Yani ukiangalia Diamond aliuposti jana kwenye ukurasa wake wa Boomplay pamoja na Spotify, lakini hakuiposti YouTube. Watu wakaanza kusema kwa nini Diamond hakuposti hii ngoma YouTube. Niona comments za watu wanaanza kujiuliza kwa nini Diamond hajaiweka YouTube wakati YouTube ndo rahisi kwenda ngoma viral, lakini Diamond hakuiweka YouTube. Mimi naweza kusema kwamba Diamond ni mtu ambaye anatumia akili IQ kubwa sana kwenye kurelease kazi zake. Kuna kitu ambacho alikuwa anakifocus. Ijulikane kwamba ukiangalia wasanii wengi wa Tanzania huwa hawazingatii sana kwenye hizo platform kama Boomplay, Spotify. Unakuta wengi sana wameweka nguvu nyingi kwenye YouTube. Unakuta msanii anaanza kwanza YouTube ndo anakuja na posti kwenye zile digital platform zingine. Hii moja huwa inaashiria ni kwamba mashabiki wenyewe hawajawa sana na elimu ya kutumia hizi digital platform kama Boomplay pamoja na Spotify, sijui Audiomack. Watanzania wengi hivyo vitu hawavielewi. Yani of course hata mimi naweza kusema kwamba wanahitaji pia wawe na elimu. Unajua bwana, hivi vitu huwezi kujua hivi hivi, lazima mtoe elimu pia. Watanzania muelimishe bwana, tumieni hizi Boomplay hivi, toeni elimu, watu wataanza tu kutumia hizo nani. Watu wengi huwa wanakimbilia sana YouTube ndapo tu msanii anapoachia project. Diamond leo hii sasa naye akaona ngoja na mimi ngoma yangu ya Happy niweke YouTube. Amekuja moja kwa moja ameupload hii ngoma kwa video na inazidi kufanya vizuri sana. Mpaka sasa hivi iko namba trending namba 2 na ina numbers kibao. Bana, mimi naweza kusema kwamba Diamond ana IQ kubwa sana. Ukiangalia ngoma hii ameitoa, lakini amefanya promotion kubwa sana. Unajua moja kati ya wasanii ambao mimi nawasifu sana kwenye promotion, Diamond ni namba 1. Diamond anajua sana promotions. Unajua tunapozungumzia promotions, inafanya mziki uende viral. Promotions inafanya mziki uende viral. Tukiangalia Diamond ana basement kubwa sana. Yaani ukiangalia Instagram, ukiangalia YouTube, ukiangalia TikTok, ukiangalia kwenye platform zingine, unakuta Diamond ana followers wengi, ana wafuasi wengi sana, lakini still bado anaweka nguvu nyingi sana kwenye promotion. Unaona jinsi gani promotion inakuwa na nguvu sana kwa msanii. Ukiangalia pia kuna hawa baadhi ya upcoming artist. Upcoming artist unakuta promotion wao, unakuta kuna msanii anaposti ngoma anaishare mara moja, mara mbili, mara tatu, akifikisha hata mara tano anaona kama ishatosha. Lakini unakuta Diamond anatumia nguvu nyingi sana kuifanyia ngoma promotions.
Alafu ukiangalia Diamond ana wafuasi wengi sana, lakini still bado anaifanyia ngoma promotion za kutosha. Umeona hicho? Hapo kuna kitu cha kujifunza pia kwa mastaa ambao wanachipukia, ambao wana ndoto za kuwa mastaa wakubwa. Lazima waangalie swala zima la promotion liko vipi. Kwa sababu ukiangalia Diamond ana basement kubwa sana, lakini ukiangalia still bado anapambana na promotions pia. Ukiangalia hii ngoma, hebu angalia hii ngoma imetoka leo, ameiupload video YouTube. Lakini ukiangalia promotions ambayo ameifanya kwenye hii ngoma, ukiangalia promotion YouTube tu kwenyewe amefanyia promotions, alafu ukiangalia pia kuna baadhi ya watu ambao wanamzunguka mastar. We just imagine unakuta mastar wengine na milioni mbili mbili kwenye Instagram zao, kwenye TikTok, kwenye nini, lakini anawatumia pia kufanya promotion ya ngoma yake. Kwa ndio maana unakuta ngoma inaenda, unakuta ngoma inakuwa ya kawaida, lakini still bado mtu ukiangalia tu inavyopromotiwa mwisho wa siku tunaona anza kuipenda, lazima ngoja nikaione kidogo, shangaa unaenda unaiona. Lakini mimi naweza kusema kwamba Diamond amewini sana kwenye swala zima la promotion. Hata upcoming artist yoyote ambaye ana ndoto ya kuwa star mkubwa lazima angalie sana sana swala la promotion. Diamond kwenye hicho kipengele mimi nishamtoa, yani ni kipengele ambacho yeye kashakiwini mapema. Tukiangalia hata mziki wake wa kwanza kipindi kile anaanza Diamond alikuwa ni mtu ambaye anatumia sana promotion. Ukiangalia kuna baadhi ya media nyingi sana walikuwa wamemzuia kupigwa nyimbo zake, lakini still bado alikuwa anatumia promotion kwenye digital platform, na ndo maana mpaka sasa hivi Diamond still bado anasumbua kwenye digital platform, kwa sababu yeye basement alianza kitambo. Kwa hiyo anajua jinsi gani ya kuendana na hizi digital platform. Yaani unakuta Diamond akiachia ngoma, unakuta kwenye digital platform karibia ukiscroll kwa Instagram, yani unakuwa unaona Diamond, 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 Diamond. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua sana jinsi gani ya kucheza na soko la promotions. Of course mimi ndo maana huwa naambia kila siku hawa ma upcoming artist wajaribu kujifunza hata kwa uchache, jaribu budget promotions, hata kama iwe ndogo, lakini make sure una promote kazi zako, kwa sababu unapopromote kazi zako ni rahisi sana kwenda viral. Kwa sababu gani? Nyimbo inapoenda viral sometime huwa inajipromote yenyewe, lakini nyimbo haiwezi kuwa kwenda viral bila wewe kuanza na kuipromote. Kwa hiyo lazima kwanza upromote kazi yako ili iweze kwenda viral. Tumeona kwa Diamond, tumeona pia, unajua mimi ninachomaanisha ni kwamba sometimes msanii anaweza akatoa ngoma hivi ikaenda viral tu pap, yenyewe tu ikaenda tu viral, watu wakawa wanaipost wakaifanyaje, lakini still yeye anakuwa tena hana tena uwezo wa kupromote. Yaani unakuwa tena anakuwa nyuma kwenye kufanya promotion. Unakuta nyimbo imeenda viral lakini still bado yeye yuko right down kufanya promotion. Kwa hiyo swala la promotion kwa Diamond amewini sana. Ningependa pia wasanii wengine wajaribu sana kuangalia swala zima la promotions, kuimarika sana kwenye promotions, kwa sababu promotions ndio inafanya mziki uwe viral sana sana sana. Mimi nimestiki kwenye promotion kwa sababu nimeona Diamond anatumia nguvu kubwa kwenye kupromote kazi zake. Ndio maana unaona kazi zinaenda viral, kazi zinaenda. Ukiangalia tu Diamond ana digital platform kibao, hizo zote kwa ajili ya kupromote kazi zake. Aya, ukiangalia kuna Diamond, si Wasafi, si Wasafi nini, si Wasafi Digital, si Wasafi TV, si nini. Yaani kuna vi platform kibao sana ambao vinafanya Diamond muziki wako unazidi kuwa una promotiwa, unauzika mtaani. Kwa hiyo wewe mwenzangu na mimi una account moja ambayo unataka kupost hiyo hiyo, afu na unapost viklipu vingapi vingapi umeshaacha. Kwa hiyo mimi najaribu kusema kwamba promotion ni kitu cha muhimu sana kwa msanii. Bana, huyo ni Simba la Masimba Dangote, anazidi kupepea na ngoma yake ya Happy. Cha kumalizia, unaweza uka drop comment yako hapo chini. Diamond ameachia ngoma ya Happy, unaionaje? Ni ngoma ambayo inafaa kwenda international ama vipi? Ama hamna kitu? Wewe utasikia hamna kitu, ngoma gani hiyo? Tunakutana navyo huko kwenye mtandao, unakuta ngoma gani hiyo, hamna kitu, hajafanya chochote, hamna kitu, kashaisha, kashapromoka sasa hivi. Kula chuma hicho. Happy Diamond Platnumz. Je, unaionaje?
Iko poa, inafaa kwenda international, itachukua Grammy, itachukua BET, itatuletea matuzo makubwa. Happy ya Diamond Platnumz. Unaweza uka drop comment yako hapo chini, unaionaje hii ngoma, itatuletea matuzo makubwa ama vipi bana? Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ. Endelea kutufuatilia hapa pa Top Level TZ. Bye bye.